بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Katika majlis iliyopita tulianza masala ya 104, wa hiya qawlu ash-shaykh rahimahullah: wa yusannu ba'da al-faragh min dafnihi umurun, na imesuniwa baada ya kumaliza mazishi kufanya mambo kadhaa. Tukataja jambo la kwanza ambalo ni an yurfa'a al-qabru 'anil ardi qalilan nahwu shibrin, ni kaburi kuinuliwa kidogo usawa wa ardhi likawa limepanda juu kiasi cha shibri moja. Hayo yalikuwa ni masala ya kwanza katika yale yanayosuniwa baada ya kumaliza mazishi. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye jambo la pili. Qala rahimahullahu athani, jambo la pili, an yuj'ala musannama, ay an yuj'ala alqabru musannama, lifanywe katika muonekano wa tuta, nundu. An yuj'ala musannaman, huko kuinuliwa kadri ya shibri moja, kaburi liwe limeinuliwa katika muonekano wa nundu. Tumesema tuta, lakini maana ya halisi ya musannam min as-sinam wa huwa nundu. Tunaijua nundu jinsi ilivyokaa, ni kitu kilichoinuka, lakini uinukaji wake ni kama vile uinukaji wa tuta. Hakijainuka kakaa flati hivi juu, hapana, kimeinuka kama vile kichuguu fulani. Kwa hiyo kaburi linainuliwa kadri ya shibri, lakini hicho kilichoinuliwa kinakuwa katika muonekano kama vile wa nundu. Haliji likakaa hivi kama tunavyofanya, zile pembe zinatakiwa zisionekane, iwe ni kama vile kuna kituta fulani au kimuinuko fulani, kibamsi fulani. Ndiyo maana ya haya maneno an yuj'ala musannaman, lifanywe kuwa katika muonekano wa nundu. Lihadithi Sufyan at-Tammar, kwa hadithi ya Sufyan at-Tammar qala, amesema raaitu qabra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qabra Abi Bakr wa Umar musannama, nililiona kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam, kaburi la Abu Bakar, kaburi la Umar radhiallahu anhuma, musannama, yote yakiwa yameinuliwa katika umbile la nundu au umbile la tuta. Walhadithu sahihun akhrajahu al-Bukhari. Qala rahimahullah, wala yu'aridu dhalika ma ruwiya anil Qasim, na hichi kilichosimuliwa na Sufyan at-Tammar hakipingani na kile kilichopokelewa kutoka kwa Al-Qasim. Qala, amesema Al-Qasim, dakhaltu ala Aisha, niliwahi kwenda kumtembelea Bi Aisha radhiyallahu anha, faqultu, nikamwambia ya umma, e mama yangu, ewe mama, ikshifi li an qabri an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sahibaihi radhiyallahu anhuma, nifunulie, nionyeshe kaburi la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba zake wawili waliozikwa jirani naye ambao ni Abu Bakar na Umar. Qala fakashafat li an thalathati quburin, Bi Aisha akanifunulia akanionyesha makaburi matatu. Makaburi haya wasifu wake la mushrifa wala latia mabtuha bibathai al-arsati al-hamra. La mushrifa, hayajainuliwa, wala latia, wala hayako tambarare, hayako sawa na ardhi. Kwa hiyo maana ya haya maneno ni kama vile unaona yako kinyume. La mushrifa, hayajainuliwa, wala latia, Wala hayako sawa na ardhi. Maana yake yameinuliwa, lakini si uinuaji uliopitiliza, ni ule uinuaji wa kadri ya shibri moja. Kwa hiyo anaposema la mushrifa, hayajainuliwa kule kuinuliwa kuliko pitiliza, ndio maana akasema wala latia, wala pia hayako sawa na ardhi, kwa maana hayajaenda juu sana wala hayako sawa na ardhi, yameinuliwa kadri ya shibri moja. Ndio maana haya maneno. Lakini kingine anasema mabtuha bibathai al-arsati al-hamra. Mabtuha katika tafsiri ambayo si sawa, na huenda baadhi wameelewa hivyo, ndio maana wakaona labda hii hadithi kama itakuwa sahihi inapingana na hadithi ya At-Tammar. Tafsiri ya kwanza ambayo si sawa, mabtuha yamesambaratishwa, bibathai al-arsati al-hamra, kwenye tambarare ya sehemu ambayo inaitwa al-arsa. Al-arsa ni jamu arasat, na al-arsa ni sehemu iliyo wazi ambayo haina majengo, inaitwa al-arsa. Mabtuha imesambazwa, bibathai al-arsati al-hamra, kama vile usambazaji uliopo kwenye ardhi ya tambarare, yani ukiangalia ni kama vile ardhi ya tambarare. Lakini tafsiri sahihi, mabtuha, makaburi hayo yametupiwa vichangarawe, vimawe mawe, bibathai, kwa vimawe al-arsati al-hamra, vya ardhi ya tambarare, ambavyo hivyo vimawe ni vyekundu, au hiyo ardhi ina wekundu. Bimaana kilichowekwa hapo juu ya ardhi baada ya kuwa makaburi yameshafukiwa, pametupiwa tupiwa nini? Vimawe, changarawe, na hizi ni kwa ajili ya kuzuia ardhi labda isisambaratike au ile mwinuko wa kaburi usipotee kwa haraka. Na taban zile ardhi ni ardhi za majangwa, mara nyingine hata upatikanaji wa maji ni muhali. Kwa hiyo wanachotumia wao wanaweka vimawe mawe baada ya kumaliza kuzika. Kwa wale ambao wamefika miji hiyo, inawezekana wameona namna hiyo ya makaburi jinsi yalivyo. Kwa hiyo mabtuha, hayo makaburi yamemwagiwa vimawe mawe vya wapi hivyo? Bibathai, wa hiya alahjaru saghira, bibathai, kwa vimawe alarsati alhamra, vilivyotoka kwenye ardhi ya tambarare. Ima hiyo ardhi yenyewe itakuwa ina wekundu au hayo mawe yenyewe yatakuwa yana wekundu. Kwa hiyo baadhi wakaielewa habari hii la mushrifa wala latia, kwamba makaburi hayajainuliwa wala hayako tambarare, mabtuha bibathai al-arsati al-hamra, wakaelewa kwamba kaburi la Mtume pamoja na makaburi ya masahaba wawili Abu Bakar na Umar yote yalikuwa yako flat tambarare. Kwa hiyo shekhe anasema maana ya kuileta hii habari, anasema kilichopokewa na Al-Qasim hiki hakipingani na kile kilichosimuliwa kwenye hadithi ya Sufyan at-Tammar. Hadithi ya Sufyan inaonekana kaburi la Mtume limeinuliwa musannam, lakini hadithi ya Al-Qasim wakaielewa baadhi kwamba kaburi lake liko tambarare. Mbona hapa linazungumziwa kaburi moja hilo hilo la Mtume? Riwaya inasema limeinuliwa, riwaya nyingine inasema halijainuliwa. Je, kulikoni? Kwa hiyo hapa shekhe anaizungumzia sanadi ya hadithi hii na hadithi ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuyasome haya maneno yaliyopo hapa. Akhrajahu Abu Dawud wal Hakim wa anhu al-Baihaqi wa Ibn Hazm min tariqi Amr ibn Uthman ibn Hani an al-Qasim bihi. Wa qala al-Hakim, amesema al-Imam al-Hakim kuhusiana na hadithi ya Al-Qasim, sahihul isnadi, isnadi yake ni sahihi, silsila ya wapokezi iko sawa. Wawafaqahu adh-Dhahabi, na al-Imam adh-Dhahabi akafikiana na al-Hakim kwenye al-Mustadrak. Wa amma al-Baihaqi, lakini al-Imam al-Baihaqi faqala, yeye akasema hivi, innahu asahhu, hadithi ya al-Qasim ni sahihi zaidi min hadithi Sufyana at-Tammar, kuliko hadithi ya Sufyan at-Tammar. Hadithi ya Sufyan at-Tammar inaeleza kuwa kaburi limeinuliwa. Hadithi ya Al-Qasim imeeleweka kuwa kaburi liko sawa. Kwa hiyo al-Imam al-Baihaqi alayhi rahmatullahi ta'ala Anasema hadithi ya Al-Qasim ni sahihi zaidi kuliko hadithi ya Sufyan. Qala waqad radda alayhi Ibn Turkumani, na mwanachuoni Ibn Turkumani amemjibu al-Imam al-Baihaqi katika maelezo yake kuwa hadithi ya Qasim ni sahihi zaidi kuliko hadithi ya Sufyan. Akasema hadha khilafu istilahi ahli hadha ash-sha'ni, alichokieleza al-Imam al-Baihaqi kuipa nguvu hadithi ya Al-Qasim ni kinyume na makubaliano ya wataalamu wa fani hii ya hadithi. Haya kinyume kivipi? Qala bal hadithu at-Tammar asahhu, hadithi ya Tammar ni sahihi zaidi, li'annahu mukharrajun fi sahih al-Bukhari, kwa sababu tu imepokelewa na al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake. Qala wa hadithu al-Qasimi, lakini hadithi ya Qasim lam yukharraj fi shay'in min as-sahihi, haipo katika vitabu ambavyo watunzi wake wameweka ulazima wa kuandika hadithi sahihi. Hii ni hoja ya Ibn Turkumani. Hadithi ya Sufyan at-Tammar ni sahihi kwa kuwa ipo katika Sahihu al-Bukhari, kitabu ambacho umma wa Kiislam umekipokea kwa mikono miwili. Qultu, Sheikh al-Albani anasema, mimi nasema hivi, hadha ar-radd la yakfi, haya majibu ya Ibn Turkuman kwa al-Imam al-Baihaqi hayatoshi, yako sawa, lakini yanatakiwa yawekwe sawa zaidi. لأنه قد يكون إسناد الحديث المخالف لحديث البخاري أصح وأقوى من سند البخاري. Pamoja na kuwa hadithi ya Al-Qasim ipo kwenye au hadithi ya Sufyan at-Tammar pamoja na kuwa ipo kwenye Sahihu al-Bukhari, lakini anasema Sheikh al-Albani inawezekana sanadi ya hadithi inayokhalifiana na hadithi iliyopo kwenye Sahihu al-Bukhari ikawa sanadi yake ina nguvu kuliko sanadi ya hadithi iliyopo kwenye Sahihu al-Bukhari. Yani sanadi ya hadithi ambayo haipo kwenye Sahihu al-Bukhari inawezekana mara nyingine ikawa na nguvu kuliko sanadi ya hadithi iliyopo kwenye Sahihu al-Bukhari. Qala fala yatimu tarjihu hadithi at-Tammar illa bi bayani illatu hadithi al-Qasim. Kwa hiyo hili halitoshi, haiwezekani tukaipa nguvu hadithi ya Tammar kwa hilo tu, bali tunatakiwa tubainishe hadithi ya Al-Qasim ina aibu gani, kwa sababu kuto kuwepo kwenye Sahihu al-Bukhari haitoshi kuwa ni aibu. Hadithi nyingi hazipo kwenye Sahihu al-Bukhari na ni sahihi. Na al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza kwamba kitabu chake pamoja na kuwa ameandika hadithi sahihi tu, lakini hajaandika sahihi zote. Tunaelewana? Hadithi zote zilizopo ndani ya Sahihu al-Bukhari, anasema mwenyewe al-Imam al-Bukhari ni sahihi, lakini si sahihi zote. Si nikawachanganya. Hadithi zote alizoandika al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake ni sahihi, lakini si sahihi zote. Zote ni sahihi, lakini si sahihi zote. Bimaana hadithi sahihi ni nyingi. Al-Imam al-Bukhari kamega kidogo akaweka kwenye kitabu chake, nyingine hakuziweka. Kwa hiyo hizi nyingine inawezekana wengine wameziandika. Anasema ma kharajtu fi kitabi hadha illa ma sahha wa taraktu min as-sihahi li hali tuli. Kwenye kitabu changu hiki sijaandika isipokuwa hadithi sahihi, lakini nyingine sahihi nimeziacha, sijaandika kwa kuchelea urefu. Kwa hiyo inawezekana hadithi ipo kwenye Sahihu al-Bukhari na nyingine iko kwenye kitabu kingine, hiyo nyingine sanadi yake ikawa madhubuti zaidi kuliko hii iliyopo kwenye Sahihu al-Bukhari. Haina maana iliyopo kwenye Sahihu al-Bukhari itakuwa dhaifu, itakuwa sahihi, lakini huenda ile nyingine ikawa sahihi zaidi, kwa sababu sahihi pia unapishana nguvu. Kwa hiyo ili tujue kwamba hii hadithi ya Tammar ni sahihi, lazima tuangalie hadithi ya Al-Qasim ina matatizo gani. Haitoshi tu kwamba hii iko kwenye Sahihu al-Bukhari, hii haipo. Lazima tuongeze nyama kwenye haya maelezo. Qala au ala al-aqalli bayani annahu dunahu fi siha, au kwa uchache tubainishe kwamba hii hadithi ya Qasim iko chini kidogo katika usahihi. Qala wa huwa alwaqi'u huna, na hichi ndicho kilichopo hapa.
Si masala ya Bukhari na mwingine. Kilichopo ni kwamba hadithi ya Qasim udhaifu, yani usahihi wake ni chini ya usahihi wa hadithi ya Sufyan at-Tammar. Qala fa inna illatahu, ila ya hadithi ya Qasim, tatizo la hadithi ya Qasim ni Amru ibn Uthman ibn Hani, sababu ameipokea kupitia njia hiyo ya Amr ibn Uthman ibn Hani anil Qasim. Kwa hiyo huyu Amr ibn Uthman ibn Hani wa huwa masturun, masturul hal, huyu amestirika, yani hali yake haijulikani. Na ukiambiwa katika ilmu ya hadithi wewe ni mastur, ni sawa na kusemekana wewe ni majhul, yani hujulikani wewe, upo upo tu, hakuna anayekutambua katika wasomi. Kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake at-Taqrib. Walam yuwathiqhu ahadun albatta, na hakuna yoyote aliyempa nguvu Amr ibn Uthman akasema labda huyu bwana yuko sawa, hadithi zake zipokelewe, hayupo. Qala fatashihu al-Hakim lihadithihi min tasahulihi al-ma'ruf. Kwa hiyo al-Imam al-Hakim alipoisahihisha hadithi ya Al-Qasim akasema sahihul isnadi. Qala min tasahulihi al-ma'ruf, ni katika tasahulat za al-Imam al-Hakim. Tasahulat ni ile kuchukulia mambo kiwepesi tu, kwamba kaiangalia kidogo sahihi, kaiangalia kidogo dhaif, na inawezekana ikiwekewa vikao hiyo hadithi labda hukumu itakuja kuonekana ni tofauti na ile ya awali. Kwa hiyo al-Imamu al-Hakim anasema kwenye kitabu chake Al-Mustadrak kidogo ana baadhi ya tasahul katika kuzihukumu baadhi ya hadithi. Kwa hiyo akasema hii hadithi ni mfano wa hadithi ambazo al-Imamu al-Hakim amefanya tasahul katika kuzitolea hukumu. Qala wa mutaba'atu adh-Dhahabi lahu, lakini al-Imamu adh-Dhahabi kuwafikiana na al-Imamu al-Hakim min awhamihi al-kathira allati la takhfa ala man tatabba'a kalamahu fi talkhis al-Mustadrak, ni katika yale aliyokosea, kati ya makosa mingi anayokosea al-Imamu Dhahabi, yule ambaye atafuatilia maneno yake atalibaini hilo. Yani al-Imamu al-Hakim yeye kidogo ana tasahul. Al-Imamu Dhahabi ambaye amekuja kufanya talkhisi al-Mustadrak, kitabu cha al-Imamu al-Hakim, naye akafanana pia na al-Imamu al-Hakim. Hakim akisema sahihi, naye anasema sawa, dhaifu sawa, hivi sawa. Kwa hiyo ukiona wawafaqahu Dhahabi, huyu Dhahabi mwenyewe katika muwafaqati zake za al-Imamu al-Hakim anatakiwa kidogo achujwe. Kwa hiyo al-Hakim na kuangalia vizuri, lakini al-Imamu Dhahabi pia wa kuangalia vizuri. Kwa hiyo hadithi ya Al-Qasim matatizo yake, kuna huyu bwana ambaye ni Amru ibn Uthman ibn Hani, huyu bwana hajulikani. Qala thumma innahu law sahha, kisha tujalie kwamba lau hadithi ya Qasim ni sahihi kama ilivyo hadithi ya Sufyan at-Tammar, tubuni tu kwamba ni sahihi. Je, maana yake ni kwamba kaburi liwe tambarare? Hapa anakuja kujadili maana. Mjadala wa kwanza ulikuwa ni mjadala wa asli ya hadithi. Je, ni sahihi au sio sahihi? Tukaona hadithi ya Sufyan at-Tammar haina ila, lakini hadithi ya Al-Qasim ina ila. Tayari panapokuwa na hadithi mbili zinazogongana, ili ziendelee kugongana zinatakiwa zifanane katika nguvu. Moja ikilegea tu inaachwa nyuma, ile yenye nguvu ndio inafanywa kazi. Kwa hiyo kwa huu uchambuzi wa awali, maana yake ya kuzingatiwa ni hadithi gani hapa? Ya Sufyan at-Tammar iliyoeleza kuwa kaburi la Mtume lilikuwa limeinuliwa kinundu, sio kile kichuguu cha pamoja, ule ule usawa wa kaburi, lakini inakuwa kama vile kituta. Kwa hiyo kwa huu mjadala wa awali ni kama vile tumeshamaliza, lakini shekhe anatupanulia maarifa, anasema haya, tujalie hizi hadithi zote ni sahihi na zinafanana katika nguvu. Pia tuna majibu mengine, maana si kila mtu anaelewa hadha sahihun wa hadha dhaifun. Kuna mtu ukimwambia hii hadithi ni dhaifu, anakuona umemtukana Mtume. Ina maana Mtume kazungumza maneno dhaifu, huna adabu wewe. Kwa hiyo hawa hawajui nini maana ya sahihi, nini maana ya dhaifu, nini maana ya munkar, nini maana ya kitu fulani. Wao kila hadithi ni hadithi. Ndio maana watu wa sampuli hiyo kwa mahadithi mabovu wako vizuri kwa kweli. Na unaweza ukashangaa jinsi walivyohifadhi hadithi mbovu, ajabu yani.
Mtu kapewa nafasi ya kuzungumza dakika mbili, akitoa hadithi mbovu. Na utashangaa, yani hadithi sahihi zipo nyingi na ni nyepesi kuhifadhi, lakini watu wanakwenda kuchokora huko makabatini, wanakuja na hadithi zile za kushtua, ili mradi tu akitoa vitu watu waseme katoa madini, kumbe hadithi dhaifu. Kuna bwana mmoja alikuwa anazungumza, anasema kuna hadithi nataka niinukuu hapa. Hadithi hii kaidhoofisha Sheikhul Albani, lakini mimi naisahihisha, sababu kila mtu ana uhuru katika hili. Yeye kaidhoofisha, mimi naisahihisha. Sawa, kila mtu ana uhuru katika hili. Yani at-tashih wa at-tad'if ni masala ya jitihada. Lakini je, huyu anayesema mimi naisahihisha ana sifa za kuisahihisha hadithi? Alafu anaisahihisha kwa lipi? Sababu kama tunavyoona utaratibu wa Sheikh Al-Albani, akidhoofisha hadithi anaeleza na sababu. Na wewe ukisahihisha basi tupe sababu. Ukisoma kitabu chake Silsilatul Ahadith Ad-Dha'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha As-Sayyi fi al-Umma, kila hadithi aliyoeleza takriban kwamba ni dhaifu kataja hii ni dhaifu kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Sasa leo kinakuja kidume cha Tanzania ambacho hata hakijui sunna ya kufuga ndevu, kinasimama kwamba Albani kadhoofisha, mimi nasahihisha. Hum rijalun wa nahnu rijal, bana wao vidume na sisi pia vidume, ngoma draw. Hapana draw ya sampuli hiyo. Kwa hiyo shekhe akawafungulia mlango hao ambao hawaelewi dhaifu nini na inafikiwaje hiyo dhaifu. Thumma innahu law sahha, tujalie kimjadala kwamba hii hadithi ya Qasim ni sahihi. Qala falaysa muaridan lihadithi at-Tammar, haitapingana katika maana na hadithi ya Tammar inayoeleza kuwa kaburi liliinuliwa. Qala lianna qawlahu mabtuh, kwa sababu maneno yaliyokuja kwenye hadithi mabtuh au mabtuha. Qala laysa ma'nahu musattah, maana yake ya sawa si kuwa eti liko tambarare kaburi, bal mulqa fihi albatha, bali maana yake ni kwamba juu ya kaburi pametupiwa vimawe mawe. Qala wa huwa alhasa as-saghira, na batha maana yake ni vijiwe vidogodogo. Kwa hiyo anaposema mabtuha, e mulqa fihi albatha, limetupiwa vimawe mawe, au tumesema kwa lugha nyingine changarawe au kokoto. Kama fi nihaya, kama ilivyokuja an-nihaya kwenye kitabu an-nihaya, nafikiri hichi ni cha Ibn Athir. Qala wa huwa dhahirun fi al-khabari nafsihi, na hii tafsiri iko wazi, yani hata katika hadithi yenyewe, katika habari yenyewe hii imekujaje? Mabtuha bi bathai al-arsati al-hamra. Qala fahadha la yunafi at-tasnim, kilichoelezwa hapa hakipingani na kile kilichoelezwa kwenye hadithi ya Sufyan kwamba kaburi lilikuwa limeinuliwa katika muonekano wa nundu au tuta. Qala wa bihadha jamaa Ibn al-Qayyim baina al-hadithaini, na kwa maana hii ndiyo maana ambayo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kaitumia kuzikusanya hizi hadithi mbili kama alivyoeleza kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, kitabu Bulbul, masha Allah. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wa qabruhu, na kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam, musannamun, limenundishwa. Musannamun, limenundishwa, lina muonekano wa nundu, sio nundu ile ya kichuguu ya usawa ule ule wa kaburi, lakini haliko bapa hivi, vile vincha havionekani vya pembeni, imetengenezwa kama kimlima fulani. Musannamun mabtuhun bibathai al-arsati al-hamra, limetupiwa vimawe mawe vinavyotoka kwenye ardhi ya tambarare iliyo na wekundu au vimawe vilivyo na wekundu. La mabniyun wala mutayyanun, halijajengwa wala halijakandikwa, halijajengwa wala halijakandikwa. Si mnajua kukandika? Sahihi. Kwa wale wasiojua, zile nyumba za tope ukishajenga wakati unatia tope ndo wakandika vile.
La mabniyun wala mutayyanun, halijajengwa wala halijakandikwa. Wa hakadha kana qabru sahibaihi, na hivi ndivyo alivyokuwa makaburi ya masahaba wake wawili jirani yake waliozikwa hapo, ambao ni Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo mjadala umeisha jamani, tunarudi katika asli kwamba sunna kaburi liinuliwe, lakini kule kuinuliwa kuwe kuna muonekano wa kama vile kichuguu fulani. Ukiangalia makaburi ya wenzetu huko kulikoteremka wahi yana muonekano huu, lakini ukija kwenye makaburi yetu muonekano wake ni kama hiki kitabu, yamekaa hivi sawa sawa. Sasa atasnimu maana yake ni hizi ncha kufa hizi tunasafisha hapa huku huku na huku. Kwa hiyo ule mwinuko utabaki usawa wa kaburi, lakini hizi ncha zilizokata hili kaburi hizi zinatakiwa zife, ionekane kana mchanga umezidi zaidi kwa juu, ili itengeneze kile kinundu au kichuguu. Athalith, jambo la tatu ambalo kulifanya baada ya mazishi ni sunna. Qala an yuallimahu bihajarin au nahwihi liyadfana ilayhi man yamutu min ahlihi, alitie alama kaburi kwa kuweka jiwe au mfanowe, ili awazike karibu na huyo nduguye watakaokufa katika jamaa zake. Hapa ndo inakuja sunna ya kuweka alama kaburini, lakini sasa watu wamepitiliza kwenye alama. Yani alichokifanya Mtume kaburi kama hili, labda kaika jiwe hapa khalas, na hili jiwe kaliweka iwe alama kulijua tu kaburi kwamba ndugu yangu nimemzika hapa. Kwa hiyo kama mazingira yenyewe tayari yanatosha kuwa alama, wala hakuna haja ya kuweka jiwe. Sasa leo tunaiboresha alama pakitwa miti ambayo lengo hasa yote ile miti wenyewe wanahitaji miti shahidi, sijui kitu gani, kuna jina moja hii miti imepewa, na ile miti ikiwa ni kubwa marufuku kuikata, wanasema yatengeneza kivuli kwa ajili ya maiti kaburini. Jamani, kivuli cha huku juu na maisha ya maiti huko chini, wapi na wapi? Ina maana waliozika kwenye ardhi za majangwa kule wanateseka na ile jua kali la juu, sio wao hawahusiani yani. Hata kama ardhi ya moto kiasi gani, kama ni mwema wewe utaendelea kuneemeka. Hata kama ardhi ni ya baridi kiasi gani, kama ni muovu utaendelea kuadhibiwa. Kwa hiyo ukame wa ardhi au rutuba ya ardhi, ukavu wa ardhi, ulaini wa ardhi havina mahusiano na adhabu ya kaburini au neema za kaburini. Kinachobaki ni matendo yako, wala sio jiografia au hali ya hewa. Ayuallimahu bihajarin au nahwihi, aweke alama ya jiwe au mfano wake. Liyadfana ilayhi man yamutu min ahlihi, kama atataka kuwazika jamaa zake wengine karibu na kaburi hilo, itakuwa hii ni alama. Lakini pia katika kutembelea makaburi atalijua hili ni kaburi la jamaa yangu. Hapa Shekhe amesema jiwe au mfano wake. Kuna mambo yanaulizwa siku hizi, kuna ule utaratibu wa linawekwa jiwe upande wa kichwa huku, alafu linaandikwa, unaona kuna alama ya mwezi na nyota, jina pale, Ali Jumanne Malia, amezaliwa 1953, amekufa 2001. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Yani wamuomba Mungu dua kupitia jiwe, kwa jiwe hili nalo limekaaje? Jiwe tu, hakuna ukuta wala nini, hizi habari nyingine hizi hazipo. Umeweka tu jiwe pale, alafu lina maandishi hayo. Je, hii inafaa? Kwa sababu hapa anwani inasema iwekwe alama ya jiwe au mfanowe, au mfanowe, na lengo ni kujua kwamba hili ni kaburi la fulani. Sasa ukiandika jina ndo alijua zaidi. Je, hii ya majina nayo itafaa au la? Al-aula, baadhi ya wanachuoni wamelegeza, lakini al-aula, madamu hilo jina umeliandika juu ya jiwe, basi hilo jiwe litoshe tu kuwa ni alama hata bila jina. Sababu si Bwana Mtume katumia jiwe ikawa ni alama, basi na wewe tumia jiwe hilo hilo, weka jiwe kuwa ni alama. Hakuna haja ya kuandika jina, kazaliwa lini, kafa lini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inawezekana hapa si mahala pake. Hakuna jiwe, tumia hata mti.
Sababu kinachotakiwa ni kitu, sio maandishi, kitu ambacho kitaashiria au kitakuwa ni alama kuwa hili ni kaburi, na kama hakuna hitajio hata la kuweka hiyo alama, libaki kaburi kama lilivyo. An yuallimahu bihajarin au nahwihi liyadfana ilayhi man yamutu min ahlihi. Na hili ni kwa hadithi ya Al-Muttalib, wa huwa ibnu Abdullah ibn Al-Muttalib ibn Hantab radiyallahu anhu qala, amesema lamma mata Uthman ibn Mad'un, alipokufa Uthman ibn Mad'un, ukhrija bijinazatihi fadufin, alitolewa jeneza lake lilitolewa akaenda kuzikwa. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajulan, huko kwenye makaburi bwana mtume alimwamuru mtu mmoja an yatiyahu bihajarin, amletee jiwe. Falam yastati' hamlahu, hakuweza kulibeba, labda ilikuwa kipande cha tofa. Faqama ilaiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasimama akalifuata mwenyewe. Wa hasara an dhira'aihi, akasega nguo za mikono yake. Naingia kazini. Hasara an dhira'aihi, akakunja mkono huu na mkono huu ili aweze kulibeba jiwe vizuri. Qala al-Muttalib, anasema al-Muttalib, qala alladhi yukhbiruni an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana mtume alikuwa na nguvu jamani, nguvu zake ilikuwa si mchezo. Qala alladhi yukhbiruni an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema al-Muttalib, yule aliyekuwa ananisimulia hizi habari akaniambia, kaanni anzuru ila bayadi dhira'i rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina hasara anhuma, kama vile namtazama mtume weupe wa mikono yake wakati alipokunja mikono ya kanzu yake akitaka kuliinua lile jiwe, yani kakunja hasa. Qala thumma hamalaha fawataaha inda ra'sihi, kisha akaliinua jiwe akajitwika kichwani jiwe. Waqala fawada inda ra'si, afwan, fawada inda ra'si almayit fi alqabr, akalibeba jiwe akaliweka upande wa kichwa, kaburi hili akaliweka upande huu wa kichwa. Waqala, akasema, ataallamu biha qabra akhi, nitajua kupitia jiwe hili kaburi la ndugu yangu, hii ni alama. Wa adfinu ilayhi man mata min ahli, niwazike karibu na kaburi hili watakaokufa katika jamaa zangu. Mwisho wa hadithi. Kwa hiyo hadithi hii iko wazi juu ya utaratibu huu tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusichupe mipaka tukafanya yasiyo sawa, ikiwemo kujengea makaburi au kuzungushia hata ukuta au mfano wake. Madamu alichokifanya Mtume nasi tunaweza kukifanya kwa mipaka hiyo, basi tuishie hapo alipoishia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lianna khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Arabi, jambo la nne ambalo ni sunna kufanywa baada ya mazishi kumalizika, lakini hili la nne analolitaja analitaja katika hali ya kutanabahisha kwamba linafanywa lakini halipo. Qala alla yulaqana almayyita at-talqin al-ma'ruf al-yawm, isipigwe talakini baada ya mazishi ile ambayo inajulikana zama hizi, modern talakini inaitwa Alla yulaqana almayyita at-talqin al-ma'ruf al-yawm, asifanyiwe talakini maiti kwa namna inayofanyika hivi sasa. Tunaijua namna hivi sasa ile kuwa baada pamesha fukiwa, kuna kitabu sijui chaitwaje kile, sijawahi hata kukishika, alhamdulillah. Kuna msomaji wake anapewa kitabu, anakaa pale, fulani ibn fulani, hivi sasa atakujia malaika wawili wanatisha, lakini usiwaogope, watakukalisha wewe, kaa tu usiwe mbishi. Watakuuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, mfano Mola wako nani? Useme tu Allah. Maswali rahisi kabisa. Mtume wako nani? Sema Muhammad. Dini yako ni ipi? Sema Uislamu. Wala usiogope. Maswali ndo haya na majibu ndo hayo tuliyokupa. Uwe na maisha mema, au mfano wake.
Kwa hiyo Sheikh anasema hii talakini ya kisasa hii siyo talakini sahihi. Ni ipi? Ni ile wakati wa kutoka roho, laqinu mautakum la ilaha illa Allah wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Qala lianna alhadith alwarida fihi la yasihhu, kwa sababu hadithi iliyopokelewa kwenye hii talakini ya kaburini hii siyo sahihi. Kumbe kuna hadithi bana, ila hadithi yenyewe mbovu. Dhaafahu an-Nawawi wa ghayruhu. Al-Imam an-Nawawi ameidhoofisha hiyo hadithi. Al-Imam an-Nawawi huyu wa madhehebu ya Al-Imam Shafi'i, lakini Sheikh al-Albani kwenye kitabu chake Silsilatul Ahadithi ad-Dha'ifa wal Mawdu'a wa atharuha as-sayyi fi al-umma pia amebainisha sababu ya udhaifu. Na Al-Imamu As-San'ani kwenye kitabu chake Subulus Salam amebainisha kuwa ni dhaifu, alafu akasema wal amalu bihi, al-Imam As-San'ani wal amalu bihi, na kuifanyia kazi hii hadithi ya talakini baada ya mazishi bid'a, ni uzushi. Wala yughtar bikathrati man yaf'aluhu, wala tusighurike kwa wingi wa wale wanaofanya hili swala. Bid'a inabaki kuwa ni bid'a hata kama watetezi wafanyaji ni wengi. Haya maneno yapo hapa chini, na vile vile Sheikh Al-Albani ameyataja kwenye kitabu chake Silsila al-Hadith Ad-Dhaifa. Mwisho akasema kwenye kitabu hicho, wa jumlatul qawl anna alhaditha munkarun indi idha lam yakun mawdu'a. Kwa mukhtasari, hii hadithi ni munkar kama tutasema sio maudhu'. Maana maudhu' na munkar zote ni hadithi mbovu, lakini kidogo kama vile munkari inafanana. Maana maudhu' ni ya kutunga kabisa, kesh bedesh, mwanzo mpaka mwisho. Lakini munkar ni hadithi ambayo kaipokea dhaifu, alafu akaenda kinyume na wale ambao ni wa kweli. Hii ndio hadithi ambayo inaitwa munkar. Ma khalafa ad-dha'ifu fihi athiqa, fa idha khalafa athiqa man huwa awthaqu minhu summiya shadhan, wa idha khalafa ad-dha'ifu athiqat summiya alhadithu munkara. Kwa hiyo ukiangalia zile gredi zote hizi ni mbovu, lakini kidogo munkar inaonekana ubovu wake una nafuu, haifai, lakini ubovu wake una nafuu. Ukija kwenye maudhu, yani huwa alhadithu almukhtalaq almasnu' almakdhub ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni hadithi nambari 599 kwenye silsilatul hadith adhaifa, iko kwa nambari hiyo 599. Inaanza nafikiri idha mata minkum ahad fadafantumuhu falyaqum ahadukum ala qabrihi walyaqul ya fulan ibn fulan, na inaendelea sasa kutoa hayo mafundisho hiyo tuition, kwamba anapokufa mmoja wenu mkamaliza kumzika, asimame mmoja wenu kwenye kaburi lake, alafu amwambie haya maneno, ewe fulani mwana wa fulani, ndefu ndefu, na yeye ataitikia, sijui atasemaje, hata kama sauti yake ya kuitikia haisikiki, lakini imekaa katika muonekano huo. Anasema hiyo hadithi la yasihu, sio sahihi. Bali kilicho sahihi, yaqifu ala alqabri yad'u lahu bitathbiti, msimamaji atasimama karibu na kaburi amuombee maiti thabat, Allah ampe thabati, wayastaghfiru lahu, na amuombee maghfira, wayamuru alhadirina, na waamuru waliohudhuria kwenye mazishi, bidhalika, nao wafanye hivyo, wamuombee thabat na maghfira. Lihadithi Uthmana ibn Affan radhiallahu anhu qal, kwa hadithi ya Uthman ibn Affan radhi za Allah zimfikie, anasema kana an-nabiy alayhi salatu wassalam idha faragha min dafni al-mayyit waqafa alayhi faqala, Bwana Mtume alikuwa anapomaliza mazishi husimama kaburini, alafu akasema istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yusalu, muombeeni maghfira ndugu yenu, muombeeni thabati ndugu yenu, kwani hivi sasa anaingia katika mtihani.
Na pia kilichonyooka kwa mujibu wa hadithi hii sio ile dua ya pamoja, ijapokuwa baadhi ya wanachuoni wamelegeza wasema madamu ni muda ambao dua inafaa ikiombwa pamoja si vibaya, lakini asli kama tunavyoona katika hii hadithi, Bwana Mtume anaelekeza istaghfiru li akhikum, muombeeni maghfira ndugu yenu. Kwa hiyo kila mmoja Allahumma ighfir lahu au mfano wake. Wasalu lahu tathbita, muombeeni thabat, Allahumma thabbithu bilqawli thabit fa innahu alana yusalu. Kinyume na hivyo ingekuja wazi kabisa kwamba Bwana Mtume alianza kuomba dua Allahumma ighfir lahu warhamhu na mfano wake, lakini hapa kinachoonekana anawaelekeza waliohudhuria mazishi wamuombee maghfira maiti na wamuombee vile vile thabat. Tumemaliza masala ya 104. Tunaingia kwenye masala ya 105, na hapa kuna hadithi ndefu kidogo, tuone pale tutakapoifikia na kama tutaweza kuimaliza kheri. Qala wayajuzu aljulusu indahu athnaa ad-dafni, na inafaa kukaa kaburini, sio juu ya kaburi, maeneo ya makaburini pale watu wanapozika inafaa kukaa, biqasdi tadhkiri alhadirina bilmauti, kwa malengo ya kuwakumbusha wale waliohudhuria masala ya mauti, wama ba'dahu, na yale yanayojiri baada ya mtu kufa. Inafaa, yani inafaa kutumia ile fursa kwa ajili ya kukumbushana, na kama tunakumbushana basi tukumbushane yale yanayohusiana na mauti, si wajibu. Leo kuna baadhi ya vitu kweli vimeruhusiwa, lakini imefika stage ambayo watu wanaona visipofanyika ni kama vile ibada fulani haijasihi. Mfano nasaha makaburini, zisipotolewa watu wanaona kama vile yani mazishi hayajakamilika, kwamba mmezika tu mkatawanyika, kama vile bado yani. Kama ilivyokuwa zamani, ilikuwa mazishi hayamaliziki mpaka baada ya mazishi watu warudi nyumbani wakapige mpunga. Pale baada ya kupiga mpunga ndio inaonekana sasa watu wamemaliza kuzika. Tofauti na hivyo hueleweki. Kwa jamani, tushazika tutawanyika, tumezikaje? Tumezika hapa udongoni, tunatakiwa tukazike na sufuriani. Kwa hiyo watu wakisharudi nyumbani wakaupiga mpunga ndo sasa bana, Allah wape subra. Washawatia hasara hapo. Allah wape subra, uvumilivu, ndiyo maisha tena haya haya, mbaki salama. Alhamdulillah, kadri ya siku zinavyokwenda hili kidogo linaanza kupwaya, linaanza kulegea, walillahi alhamdu. Kwa hiyo pia suala la kutoa nasaha makaburini inajuzu, lakini sio lazima. Sawia na suala la kutoa nasaha harusini, ni fursa inaweza ikatumika, lakini pasipotoka nasaha pia hakujaribika kitu. Kwa hiyo tuende nayo haya mambo katika ujuzi huo kwamba tumeruhusiwa kufanya hivi, lakini tukiacha pia hatujaharibu. Kwa hiyo inafaa kukaa wakati mazishi yanaendelea kwa lengo la kuwakumbusha waliohudhuria masala ya mauti na yale yanayotokea baada ya hapo. Lihadithi al-Bara'i ibn Azib, kwa hadithi ya Bara ibn Azib. Inawezekana hadithi hii ilishawahi kupita sehemu fulani, au ndio mara ya kwanza? Sijakaa nimeisoma kwenye kitabu kingine. Tuisome kama ilivyoandikwa. Qala, anasema Bara ibn Azib, kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jinazati rajulin min al-ansar, tulienda mazishini na bwana mtume alayhi salatu wassalam kumzika ndugu yetu mmoja katika maansar. Fantahaina ila alqabri, tukaenda mpaka kaburini, tukafika hadi kaburini. Walamma yulhadu, na kaburi lilikuwa bado halijamaliza kuwekewa mwanandani, bado linachimbwa yani. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mustaqbila alqibla, bwana mtume akakaa kuelekea qibla, wachimbaji huku wanachimba. Wajalasna haulahu, yani maiti kawai kabla kaburi halijamalizwa. Wajalasna haulahu, sisi tukakaa pembeni mwa mtume. Wakaanna ala ruusina at-tayr, tumetulia kama vile juu ya vichwa vyetu kuna ndege. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, adabu zao mbele ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata kujikuna, yani ilikuwa mtu anapata tabu kwa kumheshimu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo mmekaa hapa wengi naona mmenyosha miguu, ha? Alafu mnaonekana vijana kabisa. Hamna shida, kama miguu inakuuma nyosha tu.
Lakini kama mzima sidhani kama ni ukaaji mzuri, eh? Si ndio mzee Yusufu bana? Mzee ana dharura, amekaa juu ya kiti na yeye kakaa juu ya kiti. Sio kwamba naye ana darasa yake. Si mtu mzima bana. Usije ukaacha kuja na kiti bana wiki ijayo. Kiti kiendelee kuwepo. Na yule mzee wetu mwingine alikuwa anakaa na kiti hapa, yuko wapi? Shafahu Allah. Shafahu Allah shifaan ajila. Qala wa kaanna ala ruusina at-tayr, kama vile juu ya vichwa vyetu kuna ndege, jinsi tulivyotulia. Wa fi yadihi udun yankutu fil ard, na bwana mtume alikuwa mkononi mwake kuna kibakora anapiga piga juu ya ardhi, kama vile mtu anatafakari kitu fulani hivi. Faja'ala yanzuru ila as-samaa wa yanzuru ila al-ard wa ja'ala yarfa'u basarahu wa yakhfiduhu thalathan, akawa anaangalia juu, anaangalia chini, anainua macho, anashusha. Faqala, akasema ista'idhu billahi min adhabi al-qabr marratayn au thalatha, jamani muombeni Allah awalinde na adhabu ya kaburi. Kayarudia haya maneno mara mbili au mara tatu, eh? Thumma qala, kisha akasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr. Yeye mwenyewe akasema ewe Allah, najilinda kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Kayarudia haya maneno mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, nasaha zinaanza hapa. Innal abda almu'min, hakika mja muumini, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, anapokuwa yupo katika kukatika na hii dunia, anaiaga dunia, wa iqbali min al-akhirah, na kuyaelekea maisha ya akhira, nazala ilayhi malaikatun min as-samaa, wanamteremkia malaika kutoka mbinguni, bidul wujuh, wenye nyuso nyeupe, kaanna wujuhahum ash-shams, nyuso zao zinameremeta kama jua, yani mashallah wazuri. Ma'ahum kafanun min akfani aljanna, wana sanda za kutoka peponi. Wa hanutun min hanuti aljanna, wana manukato yale yanayotiwa katika sanda ambayo yanatoka wapi? Peponi. Hata yajlisu minhu madda albasar, wanashuka wanakuja kukaa upeo wa macho wa yule muumini ambaye ndio anatokwa na roho, upeo wa macho yake, umbali huo. Thumma yaji'u malakul maut alayhi salam, kisha anakuja master mwenyewe yule malakul maut, na hili ndio jina lake. Sheikh nabaha huna, qultu hadha huwa ismuhu fil kitabi was sunna malakul maut, wa amma tasmiyatuhu bi'Izrail famimma la asla lahu khilafan lima huwa almashhur 'inda an-nas wa la'allahu min al-israiliyat. Anasema malakul mauti jina lake ni malakul mauti, malaika wa mauti. Jina maarufu jingine ambalo watu wanamuita ni Israeli. Anasema hii Israeli hii haijulikani imetokea wapi, na huwa ni katika simulizi za Mayahudi na Manaswara kwenye vitabu vyao, lakini fil Qur'ani wa sahihi sunna hakuna hadithi sahihi. Anasema Sheikh ambayo imetaja kuwa malakul mauti anaitwa Israeli, ni malakul mauti hivyo hivyo. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Hamuoni kwamba Israeli ni fupi kuliko malakul mauti? Lingetajwa basi hilo fupi, lakini kilichotajwa ni malakul maut. Qala thumma yaji'u malakul maut alayhi salam, kisha anakuja malaika yule wa maut, hata yajlisa inda ra'sihi, anakuja mpaka anakaa upande wa kichwa cha huyo ambaye anatokwa na roho. Fayaqulu, anamwambia ayatuha an-nafsu at-tayyiba. Katika riwaya nyingine ayatuha an-nafsu al-mutma'inna, ewe nafsi uliyetua, nafsi nzuri. Maneno laini haya. Ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka sasa uelekee katika msamaha wa Allah na radhi za Allah. Qala fatakhruju, roho inatoka, tasilu kama tasilu alqatra min fiyi siqa, inatiririka roho kama vile yanavyotiririka maji kutoka kwenye mdomo wa birika, yani kiulaini. Fayakhudhuha malakul mauti, anaichukua hiyo roho. Ndio kina wanaziati gharqa na kina wanashitat nashta. Kuna watu wanatolewa roho zao kiulaini. Yani hii haina maana kwamba ile sakratul mauti uchungu ule haupo, upo, lakini uchungu wa muumini na asiyekuwa muumini tofauti.
Kuna mtu inawezekana akatulia tu hivi, mnapiga naye story kimya, kumbe mwenzenu ashawaacha zamani. Na kuna mwingine akifa patachimbika hapa msikitini, atazunguka huku, aende huku, atafurukuta huku, atavunja hiki, atavunja kile. Kama alikuwa peke yake, mkija hali sio. Ijapokuwa hizi pia haziashirii ule ugumu, Inawezekana mtu akafurukuta lakini akawa na amani zaidi kushinda yule ambaye hajafurukuta. Tayib. Qala fayakhudhuha Jibril, yani malakul maut, anaichukua hiyo roho. Katika riwaya, hata idha kharajat ruhuhu salla alayhi kullu malakin baina as-samai wal ard, inapotoka roho yake anaswaliwa, kwa maana anaombewa na kila malaika kati ya mbingu na ardhi. Wa kullu malakin fi samaa, na kila malaika mbinguni anamwombea. Qala wa futihat lahu abwabu as-samaa, anafunguliwa milango ya mbingu. Laysa min ahli babin illa wa hum yad'una Allah an ya'ruja bi ruhihi min qibalihim. Malaika wote wanamuomba Allah, ya Allah, hiyo roho wakati inapandishwa tunaomba ipitie hapa kwetu, mtu mwema sana huyo. Fa idha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata aini hatta ya'khudhuha fayaj'aluha fi dhalika alkafan. Baada ya malakul maut kuitoa roho, wale malaika wengine waliokaa maddul basar hawaiachi tena ile roho kwa malakul maut, wanaichukua wanaiweka kwenye ile sanda waliokuja nayo. Haya yanajiri, sisi wala hatuna habari yani. Tuko mbele, mtu anakata roho tunaona tu kawaida, kumbe tayari yuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa, na yeye anawaona. Ndio maana unakuta mtu akifa akakodoa hivi macho, maana hata ile roho ikitoka ni kama vile anasindikiza. Wa fi dhalika alhanut, na wanaiweka ile roho katika hayo manukato. Fadhalika qawluhu ta'ala tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Hii ndiyo maana ya maneno ya Allah kwamba atafishwa na mitume wetu nao hawana ajizi katika hilo. Tawaffathu rusuluna, watu wanahoji kwamba mbona malakul mauti ni mmoja, lakini hapa tunaambiwa tawaffathu rusuluna, warusulu jam'un. Ma qala Allah ta'ala tawaffahu rasuluna, wa inma qala tawaffathu rusuluna, ni malakul maut wa muinuhu, na hawa wasaidizi wake, na mchakato unakwenda kama hivi tulivyoona. Wengine wanauliza ndani ya dakika moja wanakufa watu wangapi? Yani malakul mauti huyu atachukua roho ya nani aache ya nani? Ndani ya muda, ndani ya sekunde wanakufa watu wangapi? Inawezekana makumi, mamia, maelfu, Allahu aalam. Na malakul mauti ndio huyu huyu. Yani hii ni akili ya binadamu, anaiona hii dunia kubwa, lakini kwa uwezo wa Allah anaifanya ndogo. Na imekuja katika baadhi ya riwaya, yani hii dunia imedogoshwa kwa malakul maut kiasi ya kwamba anaiona kama vile iko kwenye beseni tu. Sawa sawa, wallahu aalam. Kama hii riwaya itakuwa sahihi itakuwa inatosha. Kama itakuwa sio sahihi, kwa Allah hilo linawezekana. Ndio maana muda mfupi wanakufa watu wengi, na wote kweli wanakuwa wamekufa. Haina maana kwamba labda malakul mauti kashughulika na huyu huyu, baada ya kuwa afe hakumwahi, kwa hiyo karudi kuwa hai. Hamna hicho kitu. Kama ni wakufa wote wanakufa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Qala wa yakhruju minha katiyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ard, na inatoka kwenye roho hiyo harufu nzuri ambayo imewahi kunuswa ya miski juu ya mgongo wa ardhi. Qala fayasaduna biha, malaika wanapanda na hiyo roho. Fala yamurruna yani biha ala mala'in min almalaika, hakuna sehemu ambayo watapita nayo kwenye kundi la malaika. Illa qalu, isipokuwa hao malaika husema ma hadha ar-ruhu at-tayyib, roho ya nani? Nani huyu mwenye roho hii? Mashallah, roho nzuri. Waswahili wanasema ana roho nzuri. Fayaqulun, watasema wale malaika, fulanun ibnu fulani, huyu si fulani mtoto wa fulani. Biahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, tena watamtaja kwa jina lake zuri kati ya majina aliyokuwa anaitwa duniani. Roho ya nani? Roho ya Muhsin Wazir, alaysa kadhalika?
Au una mpango wa kufa? Kufa hakuhitaji mpango kwamba mpaka uwereji ndio unaenda, muda wote unaenda. Kwa hiyo wanataja jina zuri kati ya majina aliyokuwa anaitwa mwenye hiyo roho nzuri ambaye ni mtu mzuri. Masha Allah. Qala hatta yantahu biha ila samai dunya, wanaenda nayo, wameanza safari sasa, watafika mbingu ya kwanza. Fayastaftihuna lahu, wataomba kufunguliwa milango. Fayuftahu lahum, watafunguliwa. Fayushayyi'uhu min kulli samain muqarrabuha, hii roho itakuwa katika kila mbingu linaongezeka jeshi la kuisindikiza katika malaika. Wale viongozi wa kila mbingu wataungana na huo msafara kuisindikiza hiyo roho. Yani kuna wale waliotoka nayo chini, wakifika mbingu ya kwanza kuna kundi la malaika linamegeka, wale waliopo mbingu ya kwanza wanaingia katika msafara wa kuisindikiza roho. Unasindikiwa na roho yako, yani inasindikizwa na malaika. Masha Allah. Qala fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila samai allati taliha, wanaisindikiza mpaka mbingu inayofuata, inayofuata wanaingia wengine. Hata yantahiya bihi ila samai sabi'a, mpaka wafike nayo mbingu ya sabaa. Zimeisha mbingu. Fayaqulu Allahu azza wa jalla wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Ndio roho za waja wema hizi, yashhaduhu almuqarrabun. Fayuktabu kitabuhu fi illiyin, litaandikwa jina lake au kitabu chake katika wale wa juu. Hiyo illiyun ni kitabu marqum, kwa hiyo watu wanaandikwa huko. Muhsin Waziri anaandikwa hapa. Thumma yuqalu, kisha patasemwa, aiduhu ila al-ardi, mrudisheni au roho hii rudisheni ardhini. Fa inni wa'adtuhum anni minha khalaqtuhum, mimi nilichoahidi waja wangu na kuwaeleza ni kwamba kutokana na ardhi nimewaumba. Wa fiha uiduhum, na katika hiyo ardhi nitawarudisha. Wa minha, na kutoka kwenye hiyo ardhi, ukhrijuhum taratan ukhra, nitawatoa kwa mara nyingine, kwa maana nitawafufua. Qala fayuraddu ila al-ardi wa tuadu ruhuhu fi jasadihi, roho itarudishwa ardhini na itarudishwa kwenye kiwiliwili cha mwenye hiyo roho. Qala fa innahu yasma'u khafqa ni'ali ashabihi idha wallaw anhu mudbirin. Hapo roho imerudishwa, mtu atakuwa sasa aliyopo kaburini anasikia sauti za viatu vya wale waliokuja mzika wakianza kuondoka. Fayatihi malakani, atajiwa na malaika wawili, shadida alintihar, wakali, wanajua kukemea kweli. Fayantahiranihi, watamsemesha kwa ukali, watamkemea. Wayujlisanihi fayaqulani lahu, watamkalisha, alafu wamwambie man rabbuka. Muumin hahitaji tuition, atasema mwenyewe Rabbi Allah, kwa sababu ndio maisha aliyoyaishi. Na hapa watu wanahoji sasa, hii itakuwa ni kwa lugha gani? Kwa mfano wewe mdengereko umezikwa, Kiarabu hukijui, malaika watakuja kuongea na wewe kidengereko? Au wewe mkai unapiga kilangi tu, Kiswahili au Kiarabu hujui, na hapa swali linaonekana liko Kiarabu, itakuwaje? Yani maisha ya huko nyuma ya pazia anayejua ni Allah azza wa jalla, lakini mtaelewana tu. Kuelewana mtaelewana, mtaongea lugha gani Allahu aalam. Hii imeelezewa hapa kwa Kiarabu kwa kuwa mtume alikuwa Mwarabu na lugha ya wahi kwake ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Mitume waliotangulia inawezekana waliyasema haya, lakini sio kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ambayo walielewana na watu wao. Sasa lugha halisi ya kuuliziwa huko chini ni lugha gani? Je, ni kila mtu kwa lugha yake au kuna lugha moja? Allahu a'lam. Mpaka siku ya Kiyama lugha gani itatumika peponi, lugha gani itatumika motoni, lugha gani itatumika? Watu wametengeneza tengeneza vitu. Wengine wakasema lugha ya peponi ni Kiarabu, lugha ya motoni ni Kifursi. Lakini laisa fi hadha dalilun, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba hili halina dalili na si katika masala tuliyokalifishwa tuyajue hivyo. Ukishajua lugha ndio kuna nini utajifunza kabisa hiyo lugha.
Wewe unachotakiwa kujua hapa ni kumjua Mola wako na kumwabudu kama unavyotakiwa kumwabudu. Kile kitakachozungumzwa kule, ukiwa peponi utakiweza, ukiwa motoni iyadhan billahi pia utakiweza. Lakini tukisimuliwa ndani ya Qur'an, kwa kuwa ni katika lugha ya Kiarabu, tunasimuliwa kwa lugha ya Kiarabu. Hata matukio ya wale wa zamani ambao hawakuwa wanaongea Kiarabu yakisimuliwa ndani ya Qur'an na yakielezwa maneno yao, tunaelezwa katika lugha ya Kiarabu. Alaysa kadhalika? Mimi siamini kama Firaun alikuwa Mwarabu. Firaun sijui, lakini tukielezwa maneno yake ndani ya Qur'an ni kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Sasa lugha zitakazotumika huko mbele ya safari, Allahu a'lam.